Timu za Scotland na Uruguay zimewasili humu nchini kabla ya kuanza kwa mashindano ya dunia ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 wikendi hii katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Scotland wameorodheshwa kundini A pamoja na Uruguay, Marekani, Zimbabwe, huku wenyeji Kenya wakiongoza kundi B linaloshirikisha Uhispania, Samoa na Hong Kong.
Timu za Scotland na Uruguay zimewasili nchini kabla ya kuanza kwa mashindano ya dunia ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 wikendi hii katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Kuwasili kwa Uskochi na Uruguay kunaongeza idadi ya timu za kigeni baada ya Hong Kong kuwasili Jumapili usiku.
We've been training really hard over the last 4 or 5 weeks, and the boys are ready to go and play in the tournament. One of our biggest goals is to really embrace the culture of Kenya, not only enjoy the rugby but also to embrace the cultural opportunities that playing in a tournament like this also provides.
Mashindano hayo yanashirikisha mataifa manane yaliyoorodheshwa katika makundi mawili. Kundi A linajumuisha Uskochi, Uruguay, Marekani na Zimbabwe, huku kundi B likiwa na wenyeji Kenya, Uhispania, Samoa na Hong Kong.
I don't know, but I know that here we have some altitude, but I hope that our players are good to make a good play.
Timu zote zitacheza mechi tatu za makundi kila moja kabla ya kucheza mechi ya kuorodheshwa kwenye siku ya mwisho. Washindi wa michuano hiyo watafuzu kwa mashindano ya dunia ya mwaka 2024. Hii ni mara ya pili kwa Kenya kuandaa kombe hilo la chipukizi tangia mwaka wa 2009 ambapo Kenya ilimaliza katika nafasi ya nne baada ya kushindwa alama 19 dhidi ya 17 kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tatu na taifa la Chile. Washindi wa mashindano hayo watafuzu kushiriki michuano ya dunia ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka wa 2024.